Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Huu ndio mwezi wa Muharram. Leo insha Allah tunazungumzia fadhail zilizomo ndani ya mwezi wa Muharram. Katika ubora na utukufu wa mwezi wa Muharram, kwanza kabisa Mtume alayhi salatu wassalam ameuita ni shahrullah, mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ameuita ni mwezi wa Allah? Kwani miezi mingine sio ya Allah? Hapana, miezi yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kule kuunasibisha na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameunasibisha naye, ameuchagua. Hii ni dalili ya utukufu wake. Viko vitu vingi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevinasibisha na yeye vikabeba utukufu, kama ambavyo unakuta Allah subhanahu wa ta'ala hata katika mitume wako mitume amewanasibisha naye, pamoja na kwamba mitume wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wako mitume ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua. Mfano Nabiyullah Muhammad alayhi salatu wasalam amemchagua, lakini Nabiyullah Ibrahim akamchagua akamfanya kuwa ni kipenzi chake, Nabiyu Ishaqa, Yaqubu na wengineo katika manabii. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala hata katika viumbe alivyovitengea, alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala amevichagua akavinasibisha na yeye, kwa kuvinasibisha naye vikabeba utukufu. Hata katika maeneo, tazama Baitullahi al-Haram, Al-Kaaba, Allah subhanahu wa ta'ala ameita ni nyumba ya Allah, ikabeba utukufu kwa sababu imenasibishwa na aliyekuwa mtukufu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi huu wa Muharram, baadhi ya wanawazuoni ahlul ilmi wamekwenda ya kwamba katika hii miezi minne iliyokuwa mitukufu, basi uliokuwa mtukufu katika hii minne ni huu mwezi wa Muharram. Tazama ndugu yangu katika imani, Allah ameiumba miezi 12 akaichagua minne ikawa ni mitukufu. Ndani ya hii minne ahlul ilmi wakasema pia mwezi wa Muharram ukawa ni mtukufu ambao unawakilisha hii minne. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala anasema afdalu ashhuril hurum, iliyo bora katika miezi minne hii mitukufu, shaharullahi al-Muharram, ni mwezi wa Allah unaoitwa mwezi wa Muharram. Ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala ameufungua mwaka wa Kiislamu katika kalenda ya Kiislamu bishaharin haramin, kwa mwezi uliokuwa ni mtukufu ambao ni mwezi wa Muharram. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameuhitimisha mwaka katika kalenda ya Kiislamu bishaharin haram, kwa mwezi uliokuwa ni mtukufu ambao ni mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo hakuna mwezi ambao baada ya mwezi wa Ramadhan una utukufu kama mwezi wa Muharram. Kwa hiyo fahamu ndugu yangu katika iman kwamba mwezi wa Muharram kama tunavyosema au kama ilivyo title ya mazungumzo yetu kwamba huu ndio mwezi wa Muharram. Jambo la kwanza ni hayo maarifa pata kuyafahamu kwamba Allah Jalla wa Ala ameufanya ni bora unawakilisha miezi ile minne iliyokuwa mitukufu, lakini Allah Jalla wa Ala ameunasibisha na yeye akaufanya ni mwezi wa Allah kupitia maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa leo yafahamu haya, insha Allah katika halaka itakayofuata tutaendelea kufahamu mwezi wa Muharram.